Kwa panel, kwa mashini, kwa kompyuta, hiyo ndege ikipaa juu wafutwe kazi na washikwe. Kama sio hivyo, watuelezee, watoe data yote communication. Mimi kama Nuru Okanga jenerali mwenyewe, mimi ndo nasema, natoa order kwa government, communication zote zitolewe. Niko na uchungu na naweza ongea mbaya hata nishikwe, but sisi tumechoka kupoteza viongozi wetu. Haitakuwa kila mwaka kiongozi akitoka Nyanza amepewa post kubwa anaenda na ni ajali tu ya ndege. Oroo Ojode alienda kwa ajali ya ndege, na Oroo Ojode alienda kwa sababu Saitoti alikuwa anasimama president, na Oroo Ojode ndiye alikuwa makamu wake. Oroo Ojode alikufa kifo yenye sio yake. Narudia kusema, viongozi wa upinzani, tafuteni communication venye ndege ilitoka juu, ile mishoni zote. Mbona ndege inaenda kuanguka tu Rift Valley, anakufia tu Rift Valley? Mimi kama Nuru Okanga, hiyo kitu imenikasirisha, imenikasirisha kabisa, nikawa na uchungu ndani yangu jenerali. Alafu Oscar Sudi, nimeona Oscar Sudi kwa video ingine akisema ya kwamba yeye anashangaa kwa nini Jenerali Ogolla yako kazi na alikuwa anapinga Ruto. Kwani Jenerali Ogolla hakukuwa Mkenya ama astahili kufanya kazi katika nchi yetu ya Kenya? Astahili? Oscar Sudi, nimesikia umetusi Babu Owino. Babu Owino sio rika yako. Ile masomo Babu Owino ako nayo, masomo peke yake, tukienda mambo ya masomo, ile masomo Babu Owino ako nayo, hata hakuna mtoto wako anaweza fikia. Heshimu Babu Owino. Babu Owino ametoa statement, hata kama unasema ati iko hivyo anamaanisha hivyo. Sisi si wajinga. Ndege ya mwanajeshi jenerali mkubwa wa majeshi iwezi anguka tu kiholela na akufe hivyo hivyo. Nimechoka sana na nimeenda.